Unapopata unabii kutoka kwa wanabii, haimaanishi kuwa ukisikia unabii pale kisha uende nyumbani ile unabii itatimia.
Avance, avance.
Unapopata unabii kutoka kwa wanabii, kuna maisha ambayo inatakiwa uishi ili ule unabii utimie.
Avance.
Ukipokea unabii kisha unaenda ikala fasi moya, unaanza fanya mambo yako na hujui maisha ambayo inatakiwa uishi wakati ushapokea unabii, ile unabii haitatimia. Ndio kwa maana Habakuki akasema hivi, nitashimama kwa zamu yangu nione kile ambacho Bwana atakifanya.
Bwana atatenda.
Wewe wakati Mungu ashasema ndafanya hivi juu ya maisha yako, unashimama kwa zamu gani?
Swali ya kujiuliza.
Wakati Mungu aishasema unabii juu ya maisha yako, wakati nabii ashakwambia unabii kutoka kwa Mungu, kitu cha kwanza cha kufanya inabidi uishi katika imani.
Avance.
Kitu cha pili cha kufanya inabidi ukatae maisha ya dhambi kabisa. Kitu cha tatu cha kufanya inabidi ukuwe rafiki wa Mungu, kwa sababu ukitaka ukule vitu vya Mungu inabidi ukuwe rafiki yake.
Avance. Avance. Amen.
Kitu cha tatu cha kufanya inabidi sasa utulie katika maisha ya maombi kila siku, kumwambia Mungu nitendee kile ambacho ulikisema, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, kitu ambacho alikisema lazima akitimize.
Avance.
Kitu cha tatu cha kufata inabidi hata sadaka kama uko nao toa sadaka, kwa sababu Mungu atimize ile unabii ambao alisema. Na kitu cha mwisho inabidi uishi maisha ya utiifu. Unakutana mtu Mungu asatosha unabii juu ya maisha yake, lakini anaenda tena katika dhambi. Unaenda tena unatenda dhambi, unaenda tena unatenda dhambi. Wakati Biblia inasema wote ambao walitenda dhambi walipungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini ukitenda dhambi usipungukiwe na utukufu wa unabii wako?
Koroma sana.
Ukipenda unabii utimie, kuna maisha ambayo utaishi, kuna gisi, kuna namna ya kuishi. Hizo ndo kanuni za kimungu, kanuni za maisha ya rohoni. Wewe unapozania kuwa unabii wakikupatia unaanza chunga utimie, utachunga sana unabii na utatimia, kwa sababu Mungu ana kanuni zake juu ya kutimiza mambo yake.
Hiyo ni kweli.
Mungu akubariki.